Hello guys, hello guys. It's a boy Beka. Mko aje? Team Beka. Mko aje Team Dangulo? Tuko hapa kuongea 1 2 3 na nyinyi. Tujue tunasaidiana wapi na wapi. Niko na Mfumore
Hello, hello, hello family. Hope mko fine. It's your boy Brayo, aka Brand Reality Show na aka Mfumo Huru.
aka Mfumo Huru.
Na guys, tumeamua tu kuje hapa just tukiwa na aim moja. The main aim kuhusiana na kitu ilitokea jana. I hope ni kwa live ya jana.
Kwa live. Mm,
Hope hiyo ndio yenye imetuleta hapa kuhusiana na live, kwa sababu live ya jana I think ikuwa sawa vile venye mlikuwa mnatarajia.
yeah. Venye kila mtu alikuwa anatarajia.
Kuna kila mtu alikuwa ametarajia tu hao watu, but sasa live ya jana najua iliwabo, but
So kabla uende huko, kitu ya kwanza nataka tu appreciate you kwanza kwa kuwa returning subscriber, subscribe kwa our channels na kutu show love. Jana ndo nimeona kumbe kuna Beka Clan. Kuna Beka Clan na tuendeleze hiyo Beka Clan, Beka Clan, Beka Clan, Beka Clan everywhere, everywhere, everywhere Beka Clan, eh. Na kitu nataka tuongee ni kwamba tuliweza kupigwa simu jana mimi na Brayo twende tukutane na Dangulo kuhusiana na ile story ya nani, ya ule DCI.
ya DCI.
Na sisi kwanza at the first time tulikuwa tunataka kuenda kwa sababu kitu ilifanyika the other time, kama ulikuwa ile live ya mwanzo, unaona kitu ilifanyika kwa hiyo live ilikuwa imetufanya tuko, lakini nani Dangulo akatuomba akasema wako na uzuri, hawana ubaya wa kuwa hawana huyo nani huyo DCI hana ubaya, but sisi mimi nauliza Brayo, mtu ameshapewa stake ya kutaka kucho yako, unaona atakuwaje hana ubaya? Braka nikaza kaza kanikaza kaza hadi Brayo alifanya tukaenda, nikamwambia tuende basi.
But kitu ilifanya ni hadi haikuwa ati tukae hapo ndio tungekaa. But sasa ndio tulikubali, mwisho tukakubali acha akuje. But hadi DCI mwenyewe akikuja, ulikuwa unaona anapatia na science na Dangulo. Kwa sababu maybe hata walikuwa wamepanga kitu, sasa hatujui.
Apata
Unaona?
sisi hatujui kwa sababu tulipata DCI kwa Dangulo, huyo cameraman kwa Dangulo. Sisi tulikuwa
Wote wamekaa. Alafu wakiongea wanaongea ni kama in science. Dangulo amekuja nao wanakuja wakiongea, wanakaa. Then wakianza DCI bado anaongea vibaya. Sasa hakuna kitu hata tungefanya.
sasa DCI alikuja kama anaanza kuongea vibaya, tukashindwa tutafanya aje, unaona?
Sisi kitu ilikuwa ni unajua kuna wengi wanashinda nini iliendelea, nini ilifanyika mpaka tukatoka. Kitu ilikuwa ni sisi tuliona hao watu kwa sababu Dangulo, ule na Dangulo maybe hata ilikuwa plan, sasa hatujui. Dangulo alikuja akashika huyu jamaa nyuma. Sasa alikuwa cameraman wao. Akakuja akamshika kwa koko. Sasa kumshika koko, DCI akasimama. DCI akaangukia huyu jamaa. Mimi kwenda kwa hakuna mtu anaweza okoa. Kitu iko ni maybe hata
Sasa mimi kwanza sitaki tuweke blame game hapa. Sitaki tu, unaona mimi by the way, mimi sitaki blame game ati oh, ni blame Dangulo, Dangulo ako na makosa ama ni blame Beka Clan, ati Beka Clan wako na makosa. Hapana. Kama team Dangulo, unajua kuna team Dangulo na kuna Beka Clan. So Beka Clan siwezi sema mimi sikuwa na makosa, unaona? Siwezi sema Beka Clan hawakuwa na makosa na siwezi sema team Dangulo hawakuwa na makosa. Unaona? Sisi, kila mtu pale sisi tulikuwa na makosa basically, si ndio? Kitu cha kwanza makosa yenye tulifanya ni kukubali kwenda kule kukutana na huyo DCI. Na huyo DCI anataka kitu yetu. Hiyo ni makosa ya kwanza. Hiyo ni makosa ya mwanzo ambapo kwamba tuna apologize kwa each and everyone of Beka Clan. Beka Clan tuna apologize kwa kufanya kitu kama hiyo. Unaona? Tuna apologize kufanya kitu kama hiyo. Kama tulifanya makosa kwenda kumeet hao jamaa, tuna apologize. Mimi na Brian tuna apologize. So Beka Clan, kindly forgive us. Tuna apologize kufanya hiyo makosa kwenda pale. Makosa ya pili, of which haikuwa makosa yetu. Sisi tulikuwa pale na target ya kuua DCI. Unaona? Kwa sababu huyu ni mtu ametutafuta for so long. Unaona? Sasa ni kama ni 3 months hii. Unaona?
but mimi naweza kuambia mimi kitu ilifanya hata tukatoka hapo. Ni yote mtu tunaambia Dangulo acha tuwe DCI. Dangulo na bond.
Alikataa.
Ananyamaza alafu anainama tufanye kile tunataka.
Alikataa.
Unaona? Ametupia paka visu alafu tukitakuwa anakataa.
Alafu anatukataza.
Unaona?
Alitukataza tusiue, tusiulie kwake, unaona?
Na ni mtu mwenye anataka vichwa zetu alafu tunamwacha. Unaona?
Alikataa, alisema yeye, alisema okay, alisema DCI amekuja tuongee, hakuna ubaya. Unaona? Hakuna ubaya sisi kumuua. Okay.
Unataka kuniambia hapo mahali walikuwa wamewafungia au DCI walikuwa wamekaa tu kwa wamenyamaza?
Hata sijui. Mimi unajua sasa nakwambia mimi sitaki sahi
Dangulo alijuaje? Sikia, acha nikuulize. Dangulo alijuaje Huyu DCI amekubali hataki ubaya, alijuaje? Si ni plan.
Sasa saa hii sitaki toke nani blame game na mtu, unaona?
But all in all hiyo mambo imeisha.
Sitaki toke blame game in all. Mimi kitu nakuja Beka Clan tunaambia Dangulo team Dangulo. Sisi hatuna ubaya. Hatukuwa na ubaya. Dangulo ni part of my family. Dangulo ni kama my big okay, nimemshinda kimumri lakini tuseme ni kama bro, unaona? Dangulo ni kama bro yangu. Hapo Mofimo pia ni kama bro yangu, unaona? Sasa so long as despite the fact that wewe ni Beka Clan ama wewe ni team Dangulo, sisi wote bado ni family moja, unaona? Sisi wote ni bado ni family moja, unaona? Dangulo kwanza na appreciate sana kwa vitu vingi. Kuna time Dangulo aliokoa maisha yangu kutoka kwa mikono ya Maxwell. Hiyo najua hujui.
Alikuwa kwa
Kuna time fulani nilikuwa nimechukuliwa captive na Maxwell. So Dangulo aliniokoa maisha yangu kutoka pale. So jana mimi ilikuwa time sisi tumalizie huyu jamaa, unaona? Huyu DC, huyu nani, huyu DCM nani? Huyu DCI fake, sijui ni DCI fake nini. So ilikuwa tumalizie. But venye ilikuwa kitu cha kwanza mimi naweza piga hesabu. Hatujui DCI alikuwa na plan gani. Unaona? Venye huko alikuwa ndani, juu huko ndani tujui kama aliweza kututia watu wengine hapo nje, unaona? Hatujui wamejipanga aje. Kwa sababu sisi ndio tumeenda hapo, mimi nilikuja na bra kwa Dangulo. Sijui nini kilikuwa kinaendelea all through, unaona? Sijui. So hapo sijui nitaelezea nini. Labda tu kama bra yuko na kitu ya kuelezea timu Dangulo, mwambie sisi Beka Clan hatuna maneno.
Kitu iko tu ni all in all ilishafanyika ndio tukatai. Kama tuliweka maisha ya Dangulo hatarini guys, mtusamee basi. Kama si tulidhani tunafanya kitu right, but kumbe tulikuwa tunawakosea family zote. Ni kama tulikuwa tunapiganisha family mbili, Beka Clan na Dangulo family. Ni kama tulikuwa tunawagonganisha, but all in all kitu iko tu ni mtusamee kwa sababu hatujui kitu tulikuwa tunafanya, unaona. Kitu iko ni sisi aim yetu ilikuwa moja. Tukiingia huko ndani, amani yenye Dangulo alikuwa ametuitia ndio yenye ikuwa. Dangulo alikuwa ametuitia amani.
Kwa sababu by the huyu mtu alianza tu vuruga. Venye aliambia tu ongea, akaanza kuongea vibaya.
Hata before na sisi tumekuja
Kama alafu mimi tunataka kuambia watu. Unaona, kabla uanze kujaji Beka Clan, tuende kwa hiyo live. Juu hiyo live naona bado iko online, si ndio?
iko.
Tuende kwa hiyo live, sikiza hiyo live makini, makini kabisa. Alafu kama hapo na ya nani, ndio ukuje kutujaji.
Ukikumbuka kuna hadi fans walikuwa wanapiga simu. Wanasema kitu iko ni uweni huyo jamaa. But sisi aim ya kwenda kuua si ilikuwa venye sisi tulikuwa tunataka kumuua. Ilikuwa tuelewane, tuongee, tusamea, tumegundua ni goon. Tumwachilie na maisha yake akwe free, unaona? But sasa kitu iko ni tukienda kumaliza, Dangulo anasema nyinyi msimuue, unaona? Anasema nyinyi msimuue. Mimi ndio kitu iliniumiza. Sasa ikabidi mimi nikaangalia ni vichwa zetu jamaa anataka. Unaona? Wakiwa na nani na kuinua mranga. So anataka vichwa zetu.
Alikuwa tayari.
Nikaona huyu jamaa plani zake si mzuri. Tufanye nini si tuhepe. Na hata watu wanasema wewe ndio ulisema ati ni tuhepe. Na mimi ndo nilikwambia tuhepe. Hizo lawama zote nafaa zikuje kwangu.
Alafu tena kuna mwingine anasema mimi niliambia cameraman msaliti wa kina nani amka. Mimi ukiangalia wewe ulikuwa nyuma yangu, nikwambia oya amka, niko na sheria Brayo amka. Sasa naambia watu, unaona, kabla ukuje kujaji Beka Clan ama ukuje kujaji Dangulo team Dangulo. Kindly fuatilia video vizuri. Unaona, fuatilia video vizuri. Alafu kuna manzi fulani ametupaint vibaya. Anaitwa sijui nani, anaitwa Norwich, eh? Ndio Malkia wa Norway.
Oh, nimemuona.
Malkia wa Norway.
Madam sijui Malika Nuru, hatuna ubaya na wewe.
Hatuna ubaya Malkia, unaona? Hatuna ubaya. But enyewe unaona ukijaribu kuangalia, okay, ukijaribu kufanya hizo analysis zenye unafanya, kindly sisi pia hatuna ubaya, unaona?
Sasa anachukua mkono, ana screenshot mkono.
Unajua?
Ati mkono ikifanya hivi alafu analeta uongo yake, unaona? Kama amelipwa sasa tuambie. Kwa sababu kama Malkia umelipwa, tuambie tu umelipwa, ni do unatafuta, unaona?
Kama umelipwa tuambie. Ambie umelipwa.
Kwa sababu hakuna haja ya kutujaji, sisi unatujaji kwa kitu hatujafanya, unaona?
Lakini unajua
Wewe kama umelipwa, wewe mwambie akulipe in other way. Sio the way unataka kutuangusha, kutumaliza kisiasa, unaona? Sisi tunang'ang'ana kusave maisha yetu, vichwa zetu zisiende.
Nataka tu niulize Malkia. Okay, suppose wewe ungekuwa kwa my shoe. Unajua ndio kitu nilikuwa nauliza kwa hiyo timu Dangulo hiyo ya WhatsApp group. Unaona? Kwa nauliza suppose wewe ulikuwa kwa shoes zetu, unaona? Huyu ni mtu mwenyewe ako wanted na wewe. Okay, think mimi niko najaribu kuthink na nyinyi, pia nyinyi think na mimi. Okay, huyu ni mtu mwenye ako anakutaja, anataka wewe ufe, unaona? Alafu mtu umepata chance ya kumuua, alafu umekataza usimuue, unaona? Alafu mtu tena all of a sudden ameanza kuwageuka, anataka kuwaona. Kumbuka at the first point nimeambiwa msiue mtu. Utafanya aje? Suppose wewe ni mimi. Suppose wewe ni Beka Clan. Utafanya aje? Si unaona ni ngumu. So.
So as long as okay, hatukatai sisi ati sisi tuko white kama dhahabu, hapana. Sisi tuko na makosa na tunakubali makosa yetu. Sasa tumekuja hapa kuambia nani, Team Dangulo. Team Dangulo, sisi hatuna ubaya na nyinyi. Sisi we love you, Team Dangulo, you are our family, you are part of our family. Na Team Beka Clan tunakuja kwa apologize. Tunakuja kwa apologize ya ninyi nyinyi, hatuna makosa, hatuna maneno na nyinyi. So Team Dangulo, in case we offended you in any way, in one way or the other, we are sorry. Sisi hatukuwa tumekuja kusema nini? Hatukuwa na ubaya na Dangulo. Dangulo ni familia. Dangulo tunafanya shughuli mingi na hadi sasa nikimpigia simu utapata amechukua, unaona? Nikimuongelesha yeye akitaka msaada anakuja.
Kitu iko ni tusiende kwa mambo mengi.
Kiasi tu. Dangulo ni akitaka msaada ananiambia, "Hey bro, rada ni gani tusaidiana." Na mimi nikitaka msaada namwambia rada ni gani tusaidia. Sasa unapatanga mimi na Dangulo tunasaidiananga vitu vingi sana, unaona? Kuna wengine bado labda hata wajui hiyo. Unaona? Na siwezi taka maisha ya Dangulo ikuwa hatarini kwa sababu yangu, unaona? Sasa nilikuwa nataka mimi na Dangulo tushirikiane mbio mbio tuwe nani? Tuwe huyo DCI kabla yeye atupate. Ulikuwa unasema?
Kwa nasema kitu iko ni tusiende kwa mambo mengi sana. Kwa sababu hata tujakosea hawa fans, tumekosea ni Dangulo. Kitu iko ni tungepigia Dangulo kwa sababu hatujui sahii maisha yake iko aje. Wewe tulimwacha hatujui venye yako.
Tuliongea naye, niliongea naye jana leo asubuhi.
Uliongea naye? So kitu iko ni tumpigie tukiwa wote. Tuongee naye,
Pia timu yake ikisikia.
timu yake ikisikia, mwenyewe aseme kutoka kwa roho yake, kwa sababu hatuwezi jua nini, yani alikuwa na mpango gani. Acha si tumpigie. Sijui kama niko na credit hapa. Si tumpigie aseme kwa familia yake, kwa sababu sisi wenyewe ndio tulimkosea tukatai, but tungetaka kusikia kutoka kwake, si ndio? Ama ulikuwa unaonaje hapo?
Hiyo ni sawa, iko sawa. Boku. Hiyo namba yake. Mwambie tuna stream. Tuko live. Na credit. Inaita.
Sijui kama itaongea.
Inaita.
Hello Dangulo.
Amekata.
Sijui ni credit imeisha, hebu nione.
Napiga.
Ah, nataka kukua kwa loan.
Haina credit. So guys, hivyo ndo kuko. So team ni credit imeisha, najaribu kuokoa. So team nani? Team Dangulo. Sisi hatuna ubaya, hatuna ubaya wowote. We cannot need, hatuwezi hitaji Dangulo dead. Hatuwezi hitaji Dangulo dead. Tunajaribu kufanya 1 2 3 tuone tunasaidiana wapi, tuone tunasaidiana wapi. Na kama kuna mtu mimi nampenda haswa ni Dangulo, unaona? Dangulo tumefanya naye vitu vingi, vitu vingi sana, na hiyo ndio reason ya mimi kusimama mpaka sasa, unaona? Sasa mimi nikiwa na shida na ama nataka advice, unaona? Yeye ndio mtu naendea ye sana. So, wenye mnasema mnanipenda tu, mimi kwa nataka Dangulo dead. Hata mimi ni msaliti. Hiyo sio ukweli. Nikubali. Naita. Uko sawa? Yes. Uko umejipanga. Uko sawa?
I think so.
Unapiga?
Nimekata kushika simu yetu. Dangulo? Ni aje? Ah, ni Beka na Brayo. Tuko na familia yako hapa.
Hello Dangulo. Hello Dangulo.
Dangulo?
Ni nini mbaya ba?
Ah, hakuna ubaya, tuko poa. Nasemaje?
Eh?
Tuko live
Aha.
na kuna fans wako hapa.
Niambie.
Sasa kuna nani live tulifanya na wewe jana
Mhm.
na ikaleta sitofahamu ya 1 2 3.
Aha.
Sasa that's why tumekupigia tukiwa live na you are part of family. Sisi kama Beka Clan tunasema hatukuwa na ubaya na wewe, hatukuwa tunakutakia kifo, ni venye mambo yalikuja yakaenda akakuwa hivyo.
Aha. Okay.
Sasa sijui kwanza tuna apologize kwa kukuacha mairani.
Okay, mimi first of all sina shida na nyinyi na sina ubaya na nyinyi.
Aha.
Mimi I was just trying to help you.
Aha.
Na sidhani kama kuna mahali mmenikosea, mjanikosea.
But sasa Dangulo, na tunajua jana tulikuacha in hali mbaya kwa sababu tulikuacha nao but sisi kitu wanataka ni yani tunaomba tu forgiveness kwa sababu hatujui nini ingetendeka before hapo, kwa sababu sasa tunajutia kuacha hapo peke yako nao watu, but tulikuwa tu tunasema sorry kwa what happened, kwa sababu tunajua tulikuacha kwa hali mbaya. That's why tumepiga hii, tumetengeneza hii live tuone kama unaweza tusamee, kwa sababu tunajua na I think wakuharm.
Family yako nani? Team Dangulo amebonda. Hebu ongelesha Team Dangulo. Team Dangulo hebu ongelesha.
Sasa unajua Saimo, jana nadhani nimebarikiwa shida hapo, nimebarikiwa na huyo nimepata hadi nani ya mimi sasa nampeleka OT manze, kulikuwa kubaya, kulikuwa kubaya jana.
Eh. Aha.
Unajua aliumizwa kidogo, but unajua tu ni hali ya nini, hali ya situation ndio ilikuwa. Mimi sina ubaya, nimesema tu sina ubaya na nyinyi, na mjanikosea.
Eh.
Ngoja jaribu tuone vile tutasaidia, but unaona kitu yenye ilikuwa hapo ilikuwa kutoelewana.
Mm. Eh.
Kutoelewana, najua nyinyi ni venye mko mnaamini huyo jamaa anaweza bonga na nyinyi na msikilizane.
Aha.
So mi sina shida. Alafu pia my family hapo nje jo wanasemanga watu hufanya mistake.
Mm.
Hao mavijana wasameheni tu, wasameheni tu, pia mimi nimewasamehe.
Mm.
Na I don't think if naweza hold any grudge on you guys. Mimi ni nimekuwa na wewe Beka since zile enzi zetu since tukupate, since wapi, unaelewa, unaelewa.
Mm. Ukinisaidia nakumbuka hadi ukinisaidia ile story ya Maxwell. Kuna Maxwell akinihangaisha.
So
Mm. So sisi tuna appreciate
mimi sina ubaya na wewe. Hata kwa group niliambia watu jana, nikamwambia mimi sina ubaya na nyinyi, na makosa yote mimi nilichukua. Kama kuna any issue ilitokea mimi nilichukua, na sitaki huyo mtu yoyote analaumu.
Dangulo, nilikuwa naomba tu kama unaweza ongea na hii family, hii team Dangulo, kwa sababu
Nimeshaongelesha.
hebu waambie tu kitu ya mwisho kwa sababu mambo imeharibika.
Okay.
Acha endelee. Hmm?
Vile nimesema tu, nadhani nishawabongesha. Sasa nishawabongesha, nishaongea chenye nilikuwa nayo, but I hope wamenisikia na watawaforgive.
Oh, watatuforgive. Okay, ni sawa basi kwa sababu tulikuwa walikuwa wametuweka chini kwa sababu, but Dangulo, mimi naomba tu kwa upande yetu tusamee tu, forgiveness, kwa sababu hakuna kitu kingine tungefanya.
But siku ingine mtu akiwaambia ni kusikiza na kuongea, na mtu amewambia ni maongezi ya amani, najaribu tunasikiza. Kama kuna mahali unaona jana hapo tulikuwa watu wanne na hao wasee walikuwa watu wawili. Kwanza hata ni kama alikuwa peke yake juu Rastaman, ni venye singemwacha kwa room peke yake, na pia ni venye singemfungua akiwa huko kwa room.
Aha.
Ndio nikimfungua mtu mmoja angebaki mikono zote na maybe angeninyonga, unaona? Nikaamua kuwaleta waleta.
Wote.
Ndio walikuwa wamefungwa hivyo pamoja. Unaona? Sio ni kama tu Rasta alikuwa peke yake, huyo jamaa alikuwa peke yake. So ilikuwa mtu mmoja kwa watu wanne, angetuweza. But nyinyi ni venye mlikuwa, sijui ilikuwa uoga ama ilikuwa nini, mlikuwa mnamuogopa, mnasema yeye huyu anataka kichwa yake. Mtu hawezi chukua kichwa yenu kama ako kwa group kubwa hivyo, unaona? Sasa Hapo ilikuwa tu kuongea na at least kuna video kuna sound recording tulikuwa tuna record
Sitatengeneza. Tutaweka tu video. Mm.
ya evidence kuna sound recording tulikuwa tuna record ya evidence, kitu yenye atasema ndio itatumika mbele.
Yeah?
But sasa hapo mlikuwa mshaharibu, mshasema wacheni tumuue, na unajua as long as ushasema jina, ushataja jina kumuua, unajua unaonekana ni gaidi.
Mm.
Hata tukipeleka mbele ingeleta tu shida. So hapo kulikuwa na kutokuelewana kwa sababu hamkuwa mnaamini huyo jamaa anaweza kusikiza, but tunasemanga vitu zingine zinatokea na sababu, na hayo yote yamepita, tugange yajayo, ama vipi?
Mm.